Hizi cages zake zimejengwa na waya. Zimejengwa na waya, then kuna hii waste pipe. So hapa ndani ya hii waya, huyu sungura hata akikaa hapa hawezi kula hii waya. Then the second reason, hii kitu iko na mashimo. Hii mashimo inafanya droppings ya sungura inaanguka hapa ndani, huko ndani. So unakuta huyu sungura hata saa hii nikikuinulia, si ana ubaridi wote, ana unyevu. Then unaona sasa hapa chini kuna hii mabati. Hii si ile mabati ya nini? Corrugated, hii ni transparent. Kwa sababu hii mkojo wa sungura ni acidic. So hii utakuta kama ni hii mabati ingine, only one month imetosha sungura ararue hii mabati. Hii ni ya kuokota mkojo wa sungura. So sungura akikojoa huko ndani inafuata hii nini, ina flow na hii mabati inaanguka hapa ndani. Hii ambayo inaitwa nini, gutter. Hii ni gutter. Then hapa mwisho kuna drinker. Drinker hii inachukua hii mkojo yenye imeletwa hapa inaenda huko ndani. Sasa hii nesting box watoto wanazaliangwa hapa. Market ya rabbit ya nyama iko, but especially where I am, I'm in Lari. I have said, as I have said. Hapa Lari tuko na challenge moja. Kama mimi niko na sungura wangu wa kuchinja 30, lazima niwapeleke kama Thika wakanunuliwe Thika. So unapata transport cost ukicalculate inakupeleka chini sana. So it is my request to the government, especially to our president Uhuru. Uhuru kwanza anapenda watu vijana wenye wanafanya kazi. Asikie tu kilio yangu atupe slaughterhouse hapa Kiambu. I'm ready hapa Lari nitaisimamia. So hiyo atakuwa amenisaidia sana. Breeders, mtoto wa miezi 2 depending na type. Mtoto wa miezi 2 nauzanga 1000 to 1500. Ornamental sana sana huwa naiuza 1500 mtoto wa miezi 2. Na kama ni ile mature yenye nimeshai serve, unafaa nipatie 4000. Mi mara kwanza niliponunua, kama kwa mfano niliponunua kwa James Gefoko, nilinunua sungura watatu, ndume moja na kike mbili. Na for the first time nilifanikiwa kupata watoto 20 kwa sababu kila mmoja alizaa watoto 20. Wao wenyewe wakiwa sungura watatu walini cost 10,500. Nikakuja nikakaa nao miezi 2 peke yake kwa sababu nilikuja mwenyewe nikajisavia. Nikawa feed, so nikacalculate the cost of feeding na maintenance ya cage na nini, ilinichukua only 1500 kwa hiyo muda yenye hadi wazae. So walipozaa nikauza watoto wote, watoto wote walinipatia 20,000. Mwenyewe nafanya kilimo na naifanyanga bila kutumia kemikali, naifanya organically kwa sababu niko na droppings za sungura, urine yake inatumika shambani, na nikiweza pata market naweza shukuru kwa sababu mwenyewe yenye naokota siwezi tumia yote. Apart from sungura, niko na project ya ducks, bata maringo ducks. Hao nao wamenishikilia tu sana kwa sababu nikiona kuna shida ya finance nyumbani huwa nauza bata kiasi. Bado niko na kuku zangu mwenyewe, si za kikundi, ni zangu, na hata hizo zimekuwa zikinisaidia.
12:55 p.m.
Teknolojia imenisaidia sana kwa sababu kama si teknolojia sijui ama ningekuwa nimefika mahali niko. Simu hii mnayoona hapa ndio huwa ninatumia kwa upande wa utafiti. Talkback ni software ambayo nikiguza hii simu ina uwezo wa kuniambia kenye nimeguza. Hii ndio huwa naitumia sana sana kama ni upande wa marketing, kutafuta information, breed yenye nataka.
+254, +25, +233.
Kwa watu wale walemavu huwa tunajichukulia vibaya ya kwamba kwa sababu mimi ni mlemavu lazima nisaidiwe. Jambo la kwanza ambalo hunitia moyo sana, nilijikubali ya kwamba sioni. So the moment nilijikubali, nilidevelop a mechanism of adapting.
Ya kwamba kwa sababu sioni, si lazima nifanye kila kitu yenye nataka. So huwa nina make sure mwenyewe, hata wenye tunaishi nao nawaambianga, mi nikiweka kitu mahali fulani sitaki mtu abadilishe, kwa sababu ili nikuwe easy tracing ya hiyo kitu. Na matumaini ya kwamba mwezi wa 5 kuja naingia shule ya walimu, kwa sababu nataka kufanya diploma ya walimu. So ninaamini even if hata kama saa hii sina finance yoyote, by that time Mungu ata create njia.
Kalisto ni mtoto wangu wa nne na nilimzaa akiwa anaona, lakini kulifika wakati macho yake ikawa imepotea. Wakati mwingine walienda huko Kisumu Festival. Sasa akikuja alikuja kama mtu ako na shida ya macho. Na saa ile niliona hivi mi nilistuka. Sasa tukachukua muda tukampeleka huko hospitali, lakini tu alikuwa atakaa hivyo. Tunangoja tu wakati wa Mungu akitujalia aende ile shule anataka ile ya kufundisha watoto. Sasa mi niko peke yangu, bwana yangu aliaga 2019, sasa tuko na hawa na ni watoto wanahitaji masomo na wanahitaji yani ni watoto wako na matumizi nyingi na wanataka kuendelea mbele. Mi nilikuwa nimepoteza nguvu, lakini kuna wakati nilifika nikaona huyu mtoto ananiweka nguvu, kwa sababu akiweka hii rabbit, sasa kuna wakati mwingine inafika unaona watoto wanakuja kuchukua hii rabbit. Sasa tukaona tumepata unga. Mi naona ni mtu ataenda mbali tukiweka nguvu na Mungu. Tukipata watu wa kutushikilia, Mungu atampeleka mbele.
Imefika pahali nikasikia ni vizuri tuanze kusaidia watu wetu ambao wako katika community. Manake sana sana unaona sisi wasomi huwa tunasoma alafu tunahama, tukishahama ni kama tunasahau kule tumetoka. Lakini ilifika pahali wakati nikasikia ni vizuri tuanze kukuza zile talent ambazo ziko katika, yani in our villages, because it is important. And I discovered Kalisto when I was working in the county government of Kiambu as an economic advisor, because I was going round trying to identify what the youth are doing. Because one thing I discovered is that the youth have not branded themselves. It is the politicians, it is us who brand them. Watu wa boda boda, sijui vijana wa wapi, vijana wa matatu. They don't have a brand for themselves. So I was trying to see how the youth can have something of they can call their own, and something they can own and something they can be identified with. And that is why I started looking for young people who are in agriculture, because we hear youth every time complaining that there are no jobs. And actually there are no jobs, because if you look at the rate of the people who are retiring and the rate of people who are graduating, that will tell you automatically there are no jobs. But what can we do? The president is always talking about our country being food insecure. And you saw it during the COVID time that people were being given food. And it was amazing that a place like Lari, which is pure agricultural sub-county, was being given relief food. So in my effort, I was able to discover Kalisto. And when I came and I saw what he's doing, he motivated me to support him, to try and make him achieve his goals. And when I sat with him, he took me through what he's trying to do and what he's trying to achieve. And one thing I discovered about him is that he is not a beggar. He doesn't like begging. He doesn't like people taking pity on him. He prefers people to empathize with him and work with him in what he's trying to do. And that is why I took it upon myself to try and support him. So I took him to Thika. He has gone through that training in laboratory, he has mentioned. We are also looking forward into him joining the Machakos Institution for the Blind. He wants to do teacher training course. We are also trying to promote his organic produce.
Because you've seen on his farm, everything that he is growing here is grown pure organically. There is no fertilizers, there are no chemicals. So, and looking at the health situation in our country and in other countries, people are suffering because of what we eat. We are eating a lot of chemicals. We are eating plastics. So I would like to promote him. I would like to promote his products. People who want to eat healthy, they can contact him with the contact that he has given. That will save him the time and the effort of trying to go to the market to sell his produce. So if we can have people out there who want to eat organic, who want to eat the kienyeji chicken, who want to eat the kienyeji rabbits, they can contact him directly. That way we'll have promoted him. And in this project, if we can be able to expand, it means he can be able to employ others. He's also impacting many other young people into farming. Actually, this area, this Kimende area, the Fathi area, many young people are getting into rabbitry. As a parent, as a mother, and also as a trainer, and a person who works with the young people, I would like to send out this message to the young people, and especially the young people in Lari. You know, Lari has been identified with the hardships. It's a cold place. Every time you mention that you're from Lari, people look at you and you wonder why you're not wearing a jacket, because they associate it with the hardship because of the harsh climate. But unfortunately, you see, we have the sun. You've seen our farms. Lari is a rich agricultural area. And I would urge the young people, let us venture into agriculture. Let us be food secure. Let us concentrate on building our own household economies. That way, we will not have that problem of crying every time to the government to create jobs for us. Let us produce our food, and then now we can go to the government and tell them that we have produced so much food, can you give us a market?
Nimekuja hapa juu mimi ni mkulima wa kuku, ni mfugaji wa kuku na ninafuga rabbits pia ama sungura. Nimekuja Lari juu mwenye ananifunza mambo ya ufugaji na mahali nanunua ni hapa kwa Karisto Kamau. Ni yeye amekuwa funzo langu, I have learned so much from him. Wakati nilimjua tulienda na yeye pale kwetu na tukawa na masomo ya siku mzima ambapo alifundisha wamama hali ya kujihitimu na pia kuishi kwa maisha yenye sio ya kusaidiwa kila wakati. Wamama walichukulia lile jambo na ikakuwa kwa usaidizi mkubwa kwa maisha yao. Juu wakati ule alikuja ilikuwa last year ama mwaka uliopita ambapo tulipigwa na hii janga la corona na kila mama akajipata ako nyumbani, wenye walikuwa wameajiliwa wakajipata wamepoteza makazi. Sasa ikakuwa ni mambo na serikali kusaidia wamama wenye wako na mikono, wenye wako na mashamba kidogo na bado wanapewa chakula na serikali. Na kama kiongozi nikaona venye nilikuja nilijua mambo ya Kamau, nikaona ni vizuri akuje afunze wamama wetu na ili wasiwe tena wa kutegemea mambo ya kusaidiwa na serikali. Na mahali nimefika tumekuwa wengi pale Kinoo, wengi wamechukulia hili jambo kama jambo la busara na la msaada. Wengi wamelima cabbages, aliwafundisha kulima cabbages, alitufundisha kulima sukuma wiki, alitufundisha kuweka sungura na kuweka kuku pia, na wao pia wanakuja zile siku zenye tumetenga za kuja kupata mafundisho.
Sasa kwa wana youth, si vyema kusema hakuna kazi. Kazi iko, ni vile wafanyikazi hakuna. So use what you have to get what you don't have. I remember when I was in high school, our maths teacher, Mr. Kimani, used to tell us, if you want to get the value of X, use what you have to get what you don't have. So actually hivyo ndio huwa ninafanya, na nashukuru Maulana kwa sababu ananiongoza. Mawaidha yangu kwa vijana, especially nitaanza kwa wale walemavu. Ulemavu si excuse ya kutofaulu maishani. Unapopatwa na ulemavu, hiyo si ndio mwisho wako. Ni vizuri ujikubali jinsi ulivyo na uanze safari.
Kwa sababu najua vizuri sana mnajua, it is better to have a loaf than none. Ukianza hicho kitu kidogo unachofanya utapata wafadhili kuliko kukaa hapo na kikombe ukiomba huko mtaani. Vijana hawa wengine ambao hawana ulemavu na wote kwa ujumla, ni ombi langu ya kwamba tuache kuwa na makusudi ambayo hayana manufaa maishani. Ni vizuri tuwe creative and innovative. Actually, hauhitaji vitu mingi ili kuwa celeb. Unaweza anzisha kitu kidogo na kikupeleke mbali. So ombi langu ni tupende kula jasho letu la haki.